Of course kwanza lazima tuwapongeze Tanzania Prisons, wamekuwa na mechi nzuri leo. Game plan yao ilikuwa iko vizuri, walitengeneza mpango kazi wao vizuri wakati wa kujilinda na wakati wa kushambulia. Lakini pia credit kubwa kwa goalkeeper wetu Yona Amos, umeona kazi ambayo ameifanya mpaka ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo mechi haikuwa rahisi, na ni kwa sababu watu walikuwa wanataka kuamini kwamba Tanzania Prisons, Pamba wanatakiwa kupata matokeo mbele ya Tanzania Prisons, lakini football haiko hivyo. Yes, ndio mechi yetu ya kwanza kwenye season. Kuna vitu vingi vya kujifunza, kuna ile feel fulani tumeipata kwenye mchezo wa leo. So kwangu mimi sioni kama kuna neno lolote ambalo naweza nikakaa nikawalaumu wachezaji wangu. Wamepambana, wamejituma kadri ya vile ambavyo wanaweza. Alama moja pengine kwenye mchezo wa leo haikuwa haba. So to me nafikiri ni matokeo ambayo yamekuwa fair kwa timu zote mbili, yanatusaidia kujipanga zaidi kuelekea kwenye mchezo ambayo inafuatia mbele.
Leo ilikuwa ni ufunguzi wa ligi ya msimu 2024 2025. Unaitazamaje kwa kuangalia mchezo huu wa leo?
Mimi sitaki kuamini kama mechi ya leo inaweza ikatoa direction ya season nzima, kwa sababu mechi ya leo inatusaidia tu kutengeneza baadhi ya mambo. Ina maana kiufundi mwalimu kuna kitu ambacho atakuwa amekiona kwenye mchezo wa leo atarekebisha. Wachezaji na wenyewe kuna kitu ambacho wamekiona kwenye mchezo wa leo, kile ambapo wakiwa wanaambiwa na mwalimu watarekebisha. So kwangu mimi sitaki kuamini kama mechi ya leo inatoa dira ya msimu mzima, lakini ni kwamba tunakumbushwa kwamba sasa tuko ligi kuu, lazima tupambane kwenye kila mchezo. Ndio maana narudia kusema wachezaji kwa aina ya mchezo wa leo, kwa aina ya timu kama Tanzania Prisons wamepigana, wamejituma. So kwangu narudia tena kusema alama moja haikuwa haba kwenye mchezo wa leo.
Kwa upande wa mashabiki pamoja na wapenzi wa timu ya Pamba, nini ambacho unaweza kuwaeleza kuhusiana na kuanza kwa ligi na hamasa kama ulivyoionyesha kuja kwa wingi katika mchezo huu wa leo?
Yaani kwanza niwashukuru mashabiki, wamejitoa kadri ya vile ambavyo wao wanaweza, wameweza kushiriki kwenye mchezo wa leo. Niwaombe kwa mara nyingine, hiki ambacho amekifanya sio kwamba ni kidogo, kilikuwa ni kikubwa, lakini kwa ukubwa wa timu ya Pamba Jiji tunapaswa kuwa zaidi ya hivi ambavyo ipo. Kwa hiyo iko namna tutatengeneza kama idara ya habari kuhakikisha CCM Kirumba sasa watu wakija wanafeel tupo ugenini, lakini kwa huu umati ambao umejitokeza, of course tunawashukuru na tunawapongeza kwa kujitolea muda wao na kuja kuisupport team. Watu wanatakiwa kufahamu sasa hivi wachezaji na technical staff wanahitaji zaidi uwepo wao ili waweze kuhakikisha wanaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji.
Kipi ambacho neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kuwashukuru bodi ya ligi na TFF kwa kutupa heshima hii ya kufungua ligi. Sio jambo rahisi, sio jambo jepesi. Kwa hiyo imetupa kitu na unaweza kuona timu zote zilikuwa zinakaa zikiangalia mchezo wa leo. Kwa hiyo kwetu ni somo fulani na darasa tumelichukua kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kiukweli pongezi kwa bodi ya ligi, wameandaa utaratibu ulikuwa vizuri na kila kitu kimeenda sawa sawa kulingana na mipango ambayo wameipangilia hii leo.
Asante sana.